Na viongozi kutoka kaunti za Samburu, Isiolo na Laikipia na vilevile kabisa Baringo wamepongeza mpango wa Ujuzi Manyatani unaolenga kuwapa ujuzi vijana ili kuwawezesha kiuchumi na kuacha uhalifu kama vile wizi wa mifugo na ujambazi. Wakizungumza katika hafla ambapo vijana 150 walikuwa wanatawazwa Samburu Mashariki, viongozi wao walieleza kuwa elimu ndiyo msingi wa kuondoa ujinga na kuwapa ujuzi vijana na maendeleo katika jamii. Vijana waliofuzu wamepata mafunzo ya uwashi, ukarabati wa simu na pikipiki pamoja na ususi miongoni mwa mwingine.
Because the graduates here today are getting proficiency certificates. We want to open for them the window for the national trade test certificates.
When we do this, we shall have peace in our region. When we do this, tutaboresha maisha katika jamii zetu.
Hawa wakifuzu wanaenda wapi? What is the next level? Na ndio tulikuwa tunaonelea ni vizuri to amend policy ya kwamba ukimaliza hii mafunzo unaingia katika private sector na kuwa attached kwa SME.
Sisi pastoralists are very proud people. But today, our youth have been reduced to indignities of begging from politicians, to indignities of stealing. Are we thieves? Sisi pastoralists ni wezi.